Kama Yanga atapiga on target, nimeahidi 20,000 kila on target. Kama Yanga ataenda kutikisa nyavu za Ronwen Williams.
Na hiyo hela utaitoa kwa uongozi au kwa nani?
Yaani hela yote cash, kila kitu nimebeba cash, vibunda vyote cash. Baada ya mechi, kwa sababu naenda kukaa na huyu mzee wa mashuka, nitarudi. Hiyo 20,000 nitaenda kwa Meida Yanga kwa on target, kwa goli lolote ambalo atafunga nitampa 50,000 mchome. Na kama Yanga itapata ushindi wowote ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, nina hati ya kiwanja. Naomba fungue hati kwa
Meida Yanga unaambiwa hapa kila assist, kila on target 20,000 na kila goli mchome uje upokee shilingi 50,000. Sisi tuko hapa. Lakini mzee wa mashuka amepewa hati ya kiwanja, Kama tu Yanga atashinda.
Naam, ni kiwanja.
Yaani kuna haki.
Hii ni hati yako ya kiwanja.
Hii ni hati yangu miliki ya kiwanja ambazo kiwanja ni hichi hapa, nilikinunua mwaka 2020 kwa huyu hapa bilionea anaitwa David Mataka. Kiwanja kipo Kinyerezi na huyu ndo William ambaye ni mimi. Sifa ya hichi kiwanja kwanza kiko Kinyerezi, ni mjini. Kinyerezi watu wanaijua, iko karibu na airport, iko karibu na Tazara. Mzee wa mashuka atakaa karibu na Dar es Salaam. Sio kiwanja ambacho kiko Mkuranga huko mbali na mji.
William, una hatari wewe, unatoa kiwanja.
Natoa kiwanja kuzilisha.
Unajua Yanga ya 5G.
Hawezi Yanga kumfunga Mamelodi. Shida nyingine watu waamini tena. Kuna kitu ambacho leo nimetoka, naomba barua hiyo. Kitu kingine ambacho nimetoka leo kwenye serikali za mitaa. Hii ni hati ya umiliki, sio kiwanja cha ujanja ujanja. Kuna kitu kingine hichi hapa kwa faida ya watazamaji. Hichi hapa nimeandika na huu ni muhuri. Mimi William kwa akili zangu timamu, nimeamua kumpa eneo la kiwanja mzee wa mashuka baada ya ushindi wa Yanga leo. Hapa hii hapa ni ya asubuhi leo tarehe 30. Kwa hiyo baada ya mechi mimi namkabidhi hati miliki. Kesho mzee wa mashuka anaenda kupata kiwanja kama Yanga ataenda kuwin leo kumfunga Masandawana.
Oya mzee wa mashuka. Sisi hapa kwenye ujenzi tunakusaidia.
Yaani umeona tayari ishakuja tena.
Ujenzi tunakusaidia.
Asante, nashukuru kwanza.
Na mwambie baada ya mechi sisi hapa tutakutafuta.
Sasa mimi nasema kwamba kitu kimoja kwamba unasikiaga kwamba mtu analala maskini na mkatajiri. Sasa hii ndo hii hapa kwamba mtu analala maskini, mzee wa shuka nimelala maskini nimeamka tajiri. Kwamba mimi hapa nachokisubiria tu ni dakika 90 kuisha ili nikabidhiwe.
Na barua ya serikali za mtaa uzuri ipo.
Na uzuri ipo kwamba ina maana kwamba hii haina kusema kwamba kuna ujanja ujanja ambao unafanyika. Hapana. Ina maana kama na nyinyi mnanisaidia ujenzi, basi nitashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawabariki na kazi zenu itaendelea kuwa juu zaidi ya hapa ilipofika. Kwamba William, mimi nasubiri dakika 90 anikabidhi kiwanja, kwa sababu mimi najua kabisa kwamba Mamelodi wanamsifia, sio Yanga ya sasa hivi ambao kwamba tunaijua sisi. Kwa sababu naposema kwamba Mamelodi, ndio maana ujue Mamelodi kwa nini wamempa Yanga? Kwa sababu anampa mkubwa mwenzie ambao najua anacheza mpira unaofanana. Kwa hiyo maana sasa kwamba na yule amejiloga kuifuatilia Yanga. Yeye ukiifuatilia Yanga inakuadhibu vibaya sana. Tunampiga goli 3 na akizubaa tunapiga kama za tarehe 5 mwezi wa 11.
TV3, TV3.